Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Mimi pamoja na wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji pale wilayani, kiu yetu ni kuona jumuiya inafanya kazi, na jumuiya inafanya kazi kwenye ngazi ya matawi, lakini chama katika kuzungumza nao na kuendelea kukipa nguvu chama, kwa kuwa nacho kinaendelea kutegemea jumuiya zake katika utendaji wake wa kazi. Kwenye kipande cha kuimarisha uhai wa jumuiya pamoja na chama, tukaona sasa ni wajibu na ni wakati muafaka sasa wa jumuiya zote tatu kuendelea kushuka chini ya matawi, tukimaanisha kwenda kushuka kwenye wale wenye viti wetu wa mashina, nikimaanisha mabalozi wetu, kuendelea kuwapa nguvu, lakini pia kuendelea kuimarisha chama na jumuiya zake kwenye ngazi ya mashina. CCM oye! Tunasema hivyo kwa sababu chama kina uhakika wa mtaji wa wanachama kutokea ama kupitia kwa mabalozi wa mashina. Vivyo hivyo hata wanachama wa jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine hawawezi kupatikana nje ya mwenyekiti wa shina, ambaye mwenyekiti wa shina ama balozi ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi UWT na vijana ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kwa umoja wetu kufanya kazi kwa kushirikiana, lakini pia kufanya kazi kwa upendo na kuleta tija na mshikamano mkubwa baina ya sisi viongozi wa jumuiya na chama kwa ujumla wake. Naamini kwa kushusha nguvu hizi kwa pamoja, hata mabalozi wetu wa mashina sasa wamekuwa na ule mwamko, lakini pia wamekuwa na hari na nguvu zaidi baada ya kuongezewa nguvu nyingine ya ziada kutoka ndani ya jumuiya. Ndugu zangu, pamoja na pongezi hizi za kuwapa kutoka kwenye kamati yangu ya utekelezaji ya wilaya ya Temeke, niendelee kuwahimiza na kuwasisitiza kwamba zoezi ambalo tulilizindua na kuliratibu vizuri wakati wa maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kwenye kuingiza na kusajili wanachama kwenye mfumo wa kielektroniki, zoezi ile kupitia jumuiya ya wazazi lakini pia na Chama cha Mapinduzi, basi liende kuwa zoezi endelevu ambalo sisi kama kamati ya utekelezaji tunaendelea kuratibu na kuweka mambo sawa, na hatimaye tutawaita wenzetu baraza la wazazi la wilaya ya Temeke ili kuweka msimamo lakini na maazimio ya kuona namna gani bora ya kuweza kuendelea kuhamasishana kwenye ulipaji wa ada kwa mfumo wa kielektroniki, lakini pia kwenye kuendelea kusajili wanachama wapya kwenye mfumo wa kielektroniki. Naamini kabisa tukitia nguvu kwa pamoja huko, basi hata lile zoezi ambalo rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan alipowakumbuka wale wenye viti wetu wa mashina wote Tanzania kwa kurejesha zile asilimia kushuka kwao, na kwa hakika kabisa sisi kama kamati ya siasa wilaya ya Temeke tuliratibu zoezi hilo kwa jimbo la Mbagala na jimbo la Temeke na wakapata asilimia yao kwa wakati. CCM oye! Hata zile asilimia za kwenye matawi na kwenye kata zinaratibiwa vizuri kwa sababu zilikuja kwenye mfumo elekezi, na tulichokuwa tukikiangalia tulikuwa tunaangalia namna gani bora ya kuweza kushusha asilimia zile kulingana na kata yenye matawi mengi zaidi. Hatuwezi kutoa uwiano sawa wakati kata ya Sandali na matawi 12 ukaipe asilimia sawa na kata mfano ya Charambe ambayo ina matawi 4 ama kata ya Kurasini ambayo ina matawi mawili.
Kimaanisha matawi mawili, tafsiri yake hata mabalozi wa mashina ni wachache, tofauti na mabalozi wa mashina waliopo kwenye kata ya Sandali. Kwa hiyo mchakato huo wa kiuhasibu ndio ambao unaendelea. Kikubwa kinachotakiwa viongozi wetu wa matawi ni kuwa na subira, na wale viongozi wa kata kuwa na subira, kwa sababu mambo mazuri siku zote huwa hayataki haraka. Na kipimo cha kumtambua kiongozi kwanza ni uvumilivu na ustahimilivu. Hapo ndipo tunapojua kwamba huyu ni kiongozi aliyepikika kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Huwa siku zote anakuwa ni mvumilivu na mstahimilivu, lakini pia anaendelea kuwa na ushawishi mzuri pale panapokuwa na changamoto inayotokea inayotokana na chama ama na jumuiya zake kwa ujumla wake. Viongozi ambao ni mstahimilivu na mvumilivu anakuwa si kiongozi ambaye analalamika lalamika na kulaumu siku zote. Unapoona kiongozi mwenye kulalamika lalamika, mlalamishi lalamishi, na ambaye anakuwa na muongeaji sana, tafsiri yake kiongozi huyu unatakiwa muangalie mara mbili mbili. Kwa sababu ndugu zangu, chama hiki kilianzishwa kwa misingi ya kujitolea. Ndiyo maana chama hiki katika alama yake ya kutambulisha hiki chama ikaletwa alama ya nyundo na jembe. Tukichukulia sisi ambao wote ni Watanzania tunatambua na kufahamu tafsiri ya nyundo ni nini, tafsiri ya jembe ni nini. Wengi tunatambua, hasa mzee wangu hapa anajua unapoenda kulima ustahimilivu wake wa kuanza kuliandaa shamba mpaka unakuja kupanda na ukaendelea kuliangalia na kufanya palizi na kulitunza ili uje kuvuna, shughuli yake ndugu yangu si ndogo. Kwa hiyo kama uliingia kwa bahati mbaya ndani ya chama hiki, ukawa una malengo yako ambayo ulijiwekea ndani ya chama hiki, ukaona malengo yako hayatimii, ni lazima uwe mlalamishi, uwe mtu wa kuongea. Basi ingekuwa walalamishi na watu wa kuongea sana, ndugu zanguni, wangekuwa ni viongozi wetu ambao wengine wameshatangulia mbele za haki, ambao ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Amani Abeid Karume. Mnaona ni jinsi gani walivyohangaika kuanza kuwatoa wakoloni kwenye nchi hii, lakini unaona ni jinsi gani walivyopigania kuhakikisha kwamba wanapata mapinduzi kule Zanzibar, lakini pia unapatikana uhuru wa nchi hii ambayo kwa sasa sote tunaishi kwa amani. Sasa tunatembea kifua mbele, lakini sasa tunapanga mipango yetu tukiwa tuko watu wenye dini tofauti, lakini tukiwa watu wenye makabila tofauti, lakini tunapofika kwenye maslahi ya chama na taifa huwa tunabaki wote kuwa ni wazalendo, lakini wote tunabaki kuwa ni Watanzania. Pamoja na kwamba inawezekana mimi ni Mdengereko, huyu ni Mwaya, lakini tunaporudi kwenye swala la chama na taifa, wote tunabaki kuwa Watanzania, wote tunabaki kuwa wana CCM. Tukiiga mfano huu, mimi naamini kila kitu kitakwenda sawa, lakini kila kitu kitakuwa hakina mashaka katika kuongoza chama chetu, lakini pia kuongoza serikali yetu inayoongozwa na rais wetu wa sita, ndugu yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa ameonyesha njia ya sisi kama Watanzania kututoa ambako alitufikisha hayati John Pombe Magufuli na kutusogeza kwenye hatua nyingine ambayo kwa sasa tunasomeka vizuri hata kwenye uchumi wa nchi yetu, lakini pia hata kimaendeleo kwenye taifa letu la Tanzania. CCM oye! Ndugu zangu, mimi niendelee kuwasisitiza kwenye swala zima la ufanyaji wa vikao. Katibu kata amesema ameona mifano ya makatibu kata wenzake wengine Ilivyotokea kwenye kata zingine kwenye jimbo la Mbagala.